Bwana mfalme wa Bongo Flava Ali K for real King Kiba ameweza sasa kutoa maoni yake, ameweza kutoa dukuduku lake, kile ambacho yeye anajisikia katika roho yake kuhusiana na mchongo wa Haji Manara kumzungumzia vitu vingi sana pale kupitia mitandao ya kijamii. Ilikuja kusikika voice fulani hivi ambayo Haji Manara alisikika akimwongelea vibaya sana Alikiba na vitu vingine kama hizo hapo. Tunajua kwamba Haji Manara ni moja katika watu ambao wanaongea sana, mdomo wake hauna spana, yani ni moja katika watu ambao wanaongea vitu vingi sana. Ikitokea na mind, ikitokea na hasira, basi ujue vitu vingi ambavyo vinatoka mdomoni, hakuna kitu kizuri hata kimoja. Sasa mimi nataka nikusogezee huu mchongo kwamba ilikuwaje mpaka Alikiba alikuja kuhusika katika voice ya Haji Manara. Tunajua kwamba Haji Manara alikuwa katika ndoa nzito sana na mwanadada Zaylissa. Kipindi ambacho wapo katika ndoa kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea. Sasa one time, moja katika vikao ambavyo walikuwa wamekaa, inasemekana kwamba Zaylissa alikuwa amekaa na mume wake na watu wengi ambao walikuwa pembeni yake. Haji Manara alikuwa akipiga story ile michongo fulani hivi kama tupo kijiweni, zile umbea na vitu vingine kama hizo hapo. Haji Manara alikuja kufunguka kwamba watu wengi wanamjaza sana Alikiba, watu wengi wanamsifia kwamba mchezi ana saundi nzuri, anaimba vizuri, anatoa voko kali, lakini wanashindwa kumwambia ukweli ya kwamba ngoma zake sio nzuri. Yaani ni watu ambao wanamnafikia kwa namna moja au nyingine. Haji Manara alikuja kufunguka kuhusu mchongo wa Alikiba kubana pua, akisema kwamba watu wengi wanamsifia kwamba mchezi ana sauti nzuri, lakini anabana pua. Wakati anatoa ngoma ya utu, wakati anatoa ile ngoma fulani hivi ambayo ilipatikana katika album ya kwake Alikiba One Time, inaonekana kwamba ni ngoma ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana, lakini Haji Manara alikuja kuzungumzia kwamba wakati anatoa ngoma ya utu hajui ya kwamba kuna watu wakina Diamond Platnumz wanatoa mawe mazito kabisa, ngoma za Komasava na vitu vingine kama hizo hapo, ngoma ambazo zinakwenda duniani. So alikuja kuzungumzia kwamba mziki wa Alikiba ni moja katika mziki ambao watu wanamjaza pembeni, lakini hawamwambii ukweli ya kwamba mziki wake hauna sehemu yoyote ambapo unafika. Sasa hizi voice bwana zilikuja kuvuja na zimeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Ukiingia pale TikTok pamoja na Instagram ni voice ambazo zimeweza kuchafua sana hali ya hewa. Sasa inasemekana kwamba mwanadada Zaylissa ndo ambaye amekuja kuvujisha voice zile pale, lakini alikuja kufunguka vitu vingi sana kupitia page yake Instagram kuonesha kwamba hahusiki na michongo kama ile pale, kwa sababu one time ambapo Haji Manara alikuja anafunguka vitu kama vile Zaylissa alikuwa kwenye michongo yake pale nyumbani, harakati za kupokea wageni kama unavyojua wadada ama wanandoa walivyo, wakiwa na wageni nyumbani inakuwa ni vipi. Sasa msanii Alikiba bwana amekuja kufunguka ukweli pale kupitia peji yake Instagram, katika upande wa Insta story yake akiwa ameweka kamdoli fulani hivi kekundu ambako kana tatizo fulani hivi za nguvu za kiume, na huku pembeni akiwa amemweka twiga, na wote tunajua kwamba twiga ni Zaylissa. Tunajua kabisa kwamba yeye ndo ambaye anajulikana kama twiga wa Chamanzi. Sasa alikuja kumweka twiga pembeni, alikuja akaweka kimdoli fulani hivi chekundu ambacho kinaonesha alama ya tatizo la nguvu za kiume, then akaweka na sound ya Mwana FA, Mwana Falsafa, kupitia ngoma yake ya Mwanaume Suruali. Ngoma ilikuwa na sound kama who that who that, hii ni salamu, na kama unauza mapenzi soko binamu, hakuna haja ya kusubiri, hii ni hukumu. Hakuna kitu ambacho utapata, utangoje kama askari wa zamu. Dume suruali, dume kaptula, shauli zako ili mradi usipate hasara. Utafanya nini mpaka unigeuze fala? Na vitu vingi ambavyo Mwana FA alikuwa na sound kupitia ngoma yake ya Dume Suruali. Sasa ni kitu gani ambacho Alikiba aliweza kumaanisha kutoka pale kupitia ngoma ya Dume Suruali ambayo aliweza kuiweka kutoka pale, lakini pia ule mdoli ambao unaonesha tatizo la nguvu za kiume, lakini pembeni alikuja kumweka twiga, watu wakiwa wana connect huu mchongo na mwanadada Zaylissa. Sasa mimi nataka uniambie hapo kwenye uwanja wa comment, unahisi Alikiba ameweza kuguswa na huu mchongo kwa namna gani? Lakini pia kupitia Insta story ambayo aliweza kuiweka kutoka pale, ni kitu gani ambacho aliweza kukimaanisha? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.